Baadhi ya mikhalafat ni lazima tuizindue katika siku ya Eid. Miongoni mwa mikhalafat ni ziyaratul qubur wa taqdim alhalwa walwurud wa baadhi al-at'ima, ni watu kuyazuru makaburi siku ya Eid, na wengine wanakwenda na vyakula vitu vitamu vitamu pale wanaviacha makaburini pale, wengine waenda na maua. Ya ndiyo siku ya kuyazuru makaburi. Tukalaidi na wenzetu huko maziarani. Nani kakufundisha kwamba kuna kulaidi na marehemu? Mmetoa wapi mambo haya wanayo Waswahili? Hii ni bid'a. Ziyaratul qubur ni jambo limefunguliwa kwa lengo la kukumbuka akhira na kuwaombea dua, lakini hakuna takhsis ya kufanya ziara kwenye makaburi wakati wa Idi. Ndio siku za kuwakumbuka ndugu zetu. Hii ni bid'a na watu wanafanya sana. Utaona watu baada ya swala wamejazana makaburini, ukiangalia mahijabu na makanzu nini, ziara ya Idi hakuna katika sunna. Ikiwa ipo tunawapa challenge, thibitisheni hilo. Lakini naunganisha kwenye hili hizi dua za kuombwa siku ya Eid, kufanya takhtimat, kuwarehemu maiti wetu siku ya Eid. Utaona walimu humu wa mubizi na vitabu vyao wakiingia nyumba hii na nyumba hii. Ni siku ya kazi na wewe, watu wengine vipato. Hakuna dua hizo, hakuna takhsisi ya kuwarehemu maiti siku ya Eid. Na nyumba nyingi za Waswahili zinafanya hivyo. Siku ya Eid asubuhi wana kidua chao na mwalimu wao ameshamuandaa pale kwa ajili ya kuwarehemu maiti wao. Watawataja pale fulani ibn fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fi janna, fulana ibn fulana, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fi janna. Watafanya hivyo kisha ndio watu waanze kula. Halijathibiti hili. Lakini pia kuna suala la kupeana vitambulisho vya Eid, bitaqat. Kuna ID fulani, vikadi vinachapishwa hasa na watu wa maulidi, makhurafi na watu wa tarika muridi. Wana vikadi vyao fulani hivyo wavitoa, vina nyota nyota na rangi za kijani kijani kwa ajili ya kuongeza zaidi. Hizi ni bitaka za masufi. Haijathibiti kwa masahaba wa Mtume alayhi salam kupeana bitaqat wala chochote kwa ajili ya kupongezana Eid, bali kana salafu idha iltaqa ba'dhum bi ba'd fi yawm al-Eid wanasema taqabbala Allahu minna wa minkum, ndio maneno yao. Ama kutoa vitambulisho, nyaraka fulani watu wanabandika katika siku ya Eid, vingine vyauzwa, vingine vimedhaminiwa na baadhi ya wadhamini, vatolewa bure. Utakuta kila mtu ana kiji ID, kijikadi kwenye uwanja wa Eid. Wengine wamevifunga katika mifuko ya kanzu zao kwa kutumia pini fulani. Haya hayajathibiti, wanayafanya sana haya watu wa maulidi na watu wa muridi.